Nakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mbele yako ni Mwalimu Kazonde ambao ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini pia najihusisha na masuala ya kijamii, hasa katika habari za kuelimisha watu jinsi ya kujitambua, namna ya kuenenda katika maisha, malezi na habari za utunzaji wa mazingira. Katika siku hii ya leo nimekuletea juu tujifunze kidogo katika vitu vifuatavyo, hasa katika malezi. Ndugu mpendwa, katika dunia ambayo tupo nayo tunahitaji sana malezi kwa ajili ya kizazi hiki tulicho nacho. Tunahitaji malezi ndani ya familia, ndani ya taasisi, ndani ya jamii na katika kila sehemu, hata katika ngazi za juu kwenye uongozi tunahitaji malezi kwa ajili ya kushape the behavior of their people. Malezi yanaanzia katika familia. Siku hizi kumekuwa na mmomonyoko, tunasema mmomonyoko wa maadili, moral decay. Mmomonyoko wa maadili umesambaa. Mmomonyoko wa maadili kila siku tunasikia vijana wa ovyo, tunasikia vijana wa siku hizi, tunasikia watoto wa siku hizi. Nini chanzo cha haya yote? Kumbe nikaja kugundua kwamba chanzo cha haya yote, vijana wa siku hizi, vijana wa ovyo, watoto wa siku hizi, mmomonyoko wa maadili, chanzo ni ukosefu wa misingi bora ya malezi katika familia. Unapozungumzia habari za malezi ni uwanda mpana. Hauwezi kuwa na familia iliyo bora kama hujaanza na kuwalea watoto wako katika misingi na kanuni na taratibu zinazofaa, sio tu kwa ajili ya familia yako, zinazofaa kwa ajili ya jamii, zinazofaa kwa ajili ya taifa, zinazofaa kwa ajili ya watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo kama ni familia, baba mama, tengeneza utaratibu wa kushape your family, kwa kushape familia yako, namna gani unataka kutengeneza, namna gani familia yako iishi katika misingi na maadili ya Kiafrika na maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sote, iwe baba, iwe mama, iwe dada, uwe kaka, uwe waziri, uwe kiongozi wa dini, uwe kiongozi wa serikali, uwe rais, uwe nani, tunahitaji kushape, kutengeneza malezi ambayo yatakuwa ni msaada kwa ajili ya kizazi hiki na kijacho. Zamani wazazi wetu, babu zetu walikuwa wana misingi ambayo ilikuwa ni misingi walioitengeneza katika familia yao. Kwa mfano, mimi wakati nakuwa ilikuwa hairuhusiwi ifike saa 12 hakuna mtoto aliyefika nyumbani. Na ukiangalia taratibu hizi ni katika familia nyingi za Kiafrika miaka ya nyuma. Kwa baba mama walikuwa na utaratibu kwamba watoto wangu saa 12 ni mwisho wa kuwa maeneo mengine au sehemu nyingine. Hata kama unaona umechelewa hata dakika ngapi, unatoka tu ni mbio kwa ajili ya kwenda wapi? Kuwahi saa 12 sikukute upo nje na nyumbani kwenu. Kwa hiyo tuliishi katika mazingira hayo na namshukuru Mungu yalitusaidia katika kutushape kitabia, kimwelekeo na nidhamu katika familia. Lakini siku hizi cha kushangaza ni kwamba kuna ile uhuru. Mtoto anafanya kile anachojisikia na mzazi hana power, hana nguvu ya kumkanya kwa sababu anaona kwamba ni mtoto Wake. Ni mtoto anahitaji uhuru. Uhuru hatukatazi, lakini uhuru unahitaji kuwa na misingi. Uhuru unahitaji kuwa na mipaka. Usiache tu watoto wakawa wanazurura, usiache tu watu wakawa na uhuru ambao uhuru ukapitiliza. Tunahitaji malezi bora ili tuwe na viongozi waadilifu. Tunahitaji kuanza misingi katika malezi. Siku hizi kumekuwa changamoto, tena changamoto kubwa sana ya malezi katika familia. Kwa mfano, muda kuhusu vyakula, mtoto akisema unataka hiki, hata kama baba hauna uwezo, ameamua ni mtoto tu tutakula hicho hicho. Lakini hayo sio malezi. Tunawalea watoto wetu kimayai mayai, hatujui kwamba ipo leo na kesho. Yawezekana kesho usiwepo, yawezekana leo upo, kesho usiwepo. Je, mtoto wako atalelewa katika mazingira gani? Utamwachia nani huyo mtoto uliyemlealea kimayai mayai akawa sasa akaenda kuishi katika jamii nyingine? Hujui kwamba utaacha mzigo katika taifa hili au katika familia ambayo utakuwa mtoto wako atakuwa akiishi. Ninachomaanisha ni kwamba tuwalee watoto wetu katika misingi iliyo mema, hata katika mazingira ya namna yoyote atakayokutana naye awe na uwezo wa kustahimili hayo mazingira, ajitambue. Usimzoeshe tu mtoto wako kumpa vitu vya starehe starehe. Jaribu hata kumnyima, kwamba ajue kwamba kuna wakati mwingine kuna kukosa, kuna wakati wa kupata. Sio kwamba tu mtoto akililia anataka embe, wewe hauna hela ya kwenda kununua embe, unatakiwa kwenda kumpa. Samelilia anataka embe, Huku uwezo wa kununua embe hauna. Siku hizi vijana watoto wana simu. Habari za simu zinaharibu malezi. Mama, baba, upo na mtoto wako, upo ana miaka 5, ana miaka 6, anajua kila kitu. Ukiweka simu hapo, anaenda kuchukua, anajua kuingiza nywila, anaingiza pale, anaingiza nywila zako, anafungua, anaanza kuingia kila sehemu, na anajua wapi afungulie data, wapi aingie, wapi atoke. Tayari hayo mazingira tumeyaweka ambao ni ya kuharibu malezi. Na ukisema sema mwache ni mtoto tu achezee simu, atumie simu, lakini hujui kule anajifunza vitu gani. Na kwenye mitandao hii ya kijamii kuna vitu vingi ambavyo vinapostiwa, vinawekwa visivyokuwa na maadili na vyenye maadili. Kwa hiyo the way anapokuwa anaangalia kinamharibu kisaikolojia. Na nasema macho yana nguvu kuliko macho yanapotazama kitu kinajenga image katika mwili, katika ubongo wa mwanadamu. Kwa hiyo tunahitaji kulea watoto katika misingi iliyo bora. Tutakapokuwa tumelea watoto katika misingi iliyo bora, hatutapata masuala ya rushwa, hakutakuwa na viongozi wasio waadilifu, kwa sababu tayari kuna misingi ambayo imejengwa kwa ajili ya kizazi hiki. Hasa tufanyaje ili kuondoa mmomonyoko wa maadili? Kwanza tutoe elimu kwa ajili ya watoto wetu. Elimu kwanza, elimu ya dini. Watoto wafundishwe habari za elimu ya dini ili wawe na hofu anapokuwa anafanya jambo fulani, ajue kwamba hili jambo linamtia hofu au jambo hili haliruhusiwi katika jamii. Anakuwa na hofu ya kimungu. Elimu ya pili ni elimu dunia, kwamba ajue elimu tunapokuwa tunaishi katika mazingira, anahitaji kuwa na elimu kwamba hapa kuna sheria na kanuni na taratibu za kuishi. Sio kila sehemu unaweza ukaishi. Kuna mazingira mengine yanakuruhusu upite, kuna mazingira mengine hayakuruhusu uingie. Kwa akijua hayo yote, akipata elimu itamsaidia kutengeneza kizazi ambacho ni bora, ambacho kitatusaidia katika kuwalea na kupata taifa lililo bora. Jambo la pili, Tuwajengee vijana au na watoto wetu na taifa kwa ujumla uaminifu. Kinachoharibu muda mwingi malezi ni ukosefu wa uaminifu katika jamii. Nashindwa kuaminiana ndugu kwa ndugu, nashindwa kuaminiana mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, kwa sababu ya malezi ambayo tunakuwa tunayatoa. Kwa uaminifu ni kitu cha msingi sana ili kuondoa hizi mmonyoko wa maadili katika familia zetu, ili malezi yasimame katika hali iliyo nzuri. Jambo lingine ni habari ya watu kujisomea, kushiriki semina na washa mbalimbali zinazoandaliwa hasa zinazohusu malezi. Zitatusaidia sana kujenga malezi yaliyo bora, kujenga malezi katika kizazi hiki. Kwa hiyo tutakuwa tumeondokana na ile changamoto au kasumba ya kusema vijana wa siku hizi, ya kusema vijana wa ovyo, ya kusema watoto wasiokuwa na maadili. Kwa hiyo baba, mama, anza kulea familia yako. Unapo tu unajua kwamba sasa mimi nimejitambua, nimeoa. Kwanza ninyi kwa ninyi lazima muoneshane malezi, mleleane, kwa sababu kila mtu ametoka, amekulia katika familia iliyo tofauti, mmekutana tu. Kwa hiyo mnahitaji kwanza ninyi kwa ninyi, kabla mjapata watoto ambao mtaanza kuwalea, ninyi kwa ninyi, malezi yenu kwanza, mienendo yenu kwanza muitengeneze, muangalie namna gani mtakavyoweza kuishi, muangalie namna gani mtakavyoweza kuishi na ile familia ambayo Mwenyezi Mungu akiwajalia mtakuja kuishi. Kwa hiyo kinachochangia muda mwingine ni hawa watu wawili, anayeitwa baba na anayeitwa mama, au anayeitwa mwanamume, anayeitwa mwanamke. Wanapokuwa wameoana au wanapokuwa wanaanzisha familia, wanakosa elimu ambayo itaweza kuwasaidia namna gani waweze kutengeneza familia yao ambayo itakuwa na maadili na malezi yaliyo bora. Kwa hiyo tukitengua huku kitendawili katika hizi jamii mbili, kwa sababu kuna mmoja ametokea kaskazini, kuna mmoja ametokea kusini. Kwa wanapokutana, wanapoanzisha familia, lazima tu wapate changamoto katika malezi, kwa sababu kila mtu, unajua kila mtu katika familia zetu za Kiafrika, kila mtu amelelewa katika misingi tofauti tofauti. Sasa mnapokutana watu wawili, jaribuni kushepu, kutengeneza mienendo namna gani mtakavyoweza kuishi katika familia yenu. Msiishi tu kwa kuangalia kwamba tumependana tu, tuendeleze familia, tuzae watoto. Ndio maana mtakapokuwa mmezaa watoto pasipo kuweka misingi, itakuja kugharimu, watoto watashindwa kuwaheshimu, watoto watakuwa na dharau mbele ya watu, mbele ya jamii na taifa. Ndio maana tutasikia watoto wa siku hizi, tutasikia vijana wa hovyo kwa sababu wamekosa maadili. Kitu kingine kwamba viongozi wa dini, jaribuni kutoa elimu, jaribuni kutoa mwongozo kwa ajili ya familia. Maana mnakutana watu wana design tofauti tofauti, mnakutana watu tofauti tofauti makanisani, misikitini. Jaribuni kutengeneza ili kuondokana na hiki. Jaribuni hata kuwa na semina walau hata kwa mwezi mara moja kuhusiana na malezi, maadili katika familia, watu wanahitaji kuishi kwa namna gani, maadili, semina za watoto, semina za vijana, semina za wazazi, semina za wanandoa. Hizo zitatusaidia kuondoa changamoto ya kimalezi katika familia yetu, na utapata taifa hilo bora, utapata taifa hilo jema. Hatuwezi tukamwachia mtu mmoja kwamba serikali, kila kitu kinapoharibika serikali, kila kitu kinapoharibika serikali, lakini sisi tuangalie, ndo tunalo jukumu la kufanya hayo mambo.
Kwa hiyo tusiendelee kuishi katika hali ambayo haina motivation. Hata watoto wakaona, ah, baba si anaishi katika mazingira haya, kumbe kuishi katika hali hii ndio jambo jema, na yeye anaiga ile ile tabia ya kuendelea kuishi katika yale mazingira, kwa sababu ndo amekuta jamii inayomzunguka inaishi katika yale mazingira. Kwa hiyo inahitaji sana kuwa na maadili, inahitaji sana akili ya kufikiri namna gani utakavyoweza kutengeneza familia yako, namna gani ambavyo utaweza kuweza kutengeneza taifa. Maana taifa linaanzia katika familia. Familia ya yule na yule vinapoungana ndipo tunapopata taifa. Taifa sio la mtu mmoja. Taifa ni muunganiko wa makabila tofauti tofauti, watu wa rangi tofauti tofauti, na watu wa kabila na watu wa namna mbalimbali, ndipo anapotengeneza taifa. Tuzidi kuendelea kujifunza siku baada ya siku. Tujifunze kupitia maeneo mbalimbali. Tusijifunge, acha wape watoto wako muda wa kuhudhuria semina mbalimbali zinazokuwa zinaandaliwa kanisani, misikitini. Saa hizi ashukuriwe Mungu, hata serikali inaandaa semina kwa ajili ya malezi. Nenda ustawi wa jamii, ustawi wa jamii wanaandaa semina kwa ajili ya kuwafundisha kuepuka unyanyasaji wa kijinsia. Vyote hivyo unyanyasaji wa kijinsia unaanzia kwa sababu hakuna malezi. Kwa hiyo kungekuwa na malezi, malezi yangeimarishwa katika familia, hayo yote yasingekuwepo. Tutengeneze malezi yaliyo bora. Malezi bora yanaanza mimi, malezi bora yanaanza kwako. Kwa kuwa makini katika kutengeneza malezi yaliyo bora katika familia. Uko sijui ni mwanachuo, wewe ni mwalimu, unafundisha, kuwa mtu makini katika kuwalea wale watu ambao unapewa. Viongozi wa dini tuwalee watu wetu, viongozi wa serikali tuwalee, walimu, wachungaji, kila mtu akifulfill their demand, akitengeneza, kila mtu akitimiza majukumu yake, haya yote yataenda kuisha na tutakuwa na familia iliyo bora.